Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nipende kutumia fursa hii kukukaribisha na kukueleza ya kwamba Mungu leo ana habari njema kwako ambayo itakubariki sana. Katika tafiti zangu za maandiko matakatifu nimekutana na mstari ambao Roho wa Mungu amenisukuma nikueleze mambo yafuatayo. Ziko hekima nne, aina nne za hekima ambazo zinaongoza ulimwengu, ambazo zimewagawa watu katika makundi mawili, lakini kundi la pili wamegawanyika katika makundi matatu. Sasa dhumuni au lengo la somo la leo ni kukutaka sasa, mpendwa, uweze kukagua hekima gani inayoongoza maisha yako. Kila maisha yako chini ya mwongozo, ukiwa unafahamu au haufahamu katika fahamu zako, lakini unaongozwa na aina fulani ya hekima ambayo nataka leo kupitia maandiko matakatifu nizifunue na kuziweka wazi kwako, alafu nitakutia moyo sasa uchague ile hekima aina namba 4 ambayo itakuwa na manufaa kwako hapa duniani, lakini na zaidi katika ufalme ule ujao ambao Mungu wa mbinguni ameandalia wanaopenda. Sio kila mtu wanaopenda. Kuna wengine hawapendi kwa kweli mambo ya mbinguni, wanapenda moto, wanapenda jehanamu, wanapenda shetani na mambo yake. Ila kama ni miongoni mwao, ninakualika na kutia moyo upende hekima namba 4 ambayo ninakuelekeza hivi sasa chache zijazo. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo 3:14 kinataja mambo ya msingi ambayo ndiyo fungu kiongozi katika tafakari yetu ya leo. Yakobo 3:15 ninasema fungu la Yakobo 3:15. Maandiko matakatifu yanasema, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni moja, ya dunia; mbili, ya tabia ya kibinadamu na ya shetani. Katika fungu hili linatupa taarifa juu ya hekima nne. Hekima ya kwanza ni hekima itokayo juu. Hekima ya pili anasema bali ni hekima ya dunia, hekima ya tabia ya kibinadamu, na nne ni hekima ya shetani. Sasa tulia vizuri, nikuelekeze moja baada ya nyingine ili upate kuwa na ufahamu, maana maandiko yako wazi ya kwamba kinachoweza kukusaidia ni ukweli. Ukweli ndio unaweza kukuweka huru, na ninachokufundisha ni ukweli. Sasa tuanze na hekima moja baada ya nyingine. Hekima ya kwanza, Biblia imetaja hekima ya dunia. Hekima ya dunia ni nini? Hekima ya dunia ni ile hekima, ni ile mfumo wa maisha ambao mtu ameuchagua, ambayo inaweza kufanya akili zako ziweze kuwaza dunia na kuziamini mambo na habari za dunia, huku moyoni mwako huamini kwamba kuna hukumu siku Yesu atakapokuja. Moyoni mwako unaona kama ni nadharia kwamba Mungu amekwenda kutuandalia makao kama alivyosema katika kitabu cha Yohana 14 nadhani, ya kwamba amekwenda kutuandalia makao, ni vitu halisi. Akili yako haiamini kwamba kuna jehanamu ya moto. Kwa hiyo upeo wa mtu mwenye ufahamu na hekima za dunia unagotea hapa hapa duniani. Akifa anakufa kama afavyo mnyama, maana yake haoni kwamba kuna ratiba ya Mungu baada ya kifo chako. Na sasa watu kama hawa, kinachotosheleza maisha yao ni moja, elimu. Ndio maana unakuta mtu anapasua, anajitahidi kusoma degree, diploma na anakuwa PhD mbalimbali, na anajiona ndio utoshelevu wa maisha, hahitaji kingine zaidi ya hapo. Wengine Ni unajivunia mali, wingi wa mali. Miongoni mwa watu hawa Yesu aliwahi kumsema mzee mtu mmoja ambaye alisema, nimekusanya mali nyingi, sasa nile ninywe nifurahi. Labda mpumbavu wewe hujui kama leo watu wanataka nafsi yako. Lakini kuna wengine wanajivunia akili, yaani kiwango cha juu cha utoshelevu wa ufahamu wake ni uwezo wake wa kiakili alionao au maarufu aliokuwa nao. Kwa hiyo naita ni akili au hekima za duniani. Ikiwa ni Mkristo na yani highest satisfaction, utoshelezevu wako wa kiwango cha juu ni kuwa na haya mambo haya, na unayapata kwa uhafifu sana masuala ya Mungu katika moyo wako na maisha baada ya dunia hii, basi wewe tunakuita ni Mkristo lakini ni mchanga kiroho. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni shemasi, mwana maombi au mtu fulani maarufu kanisani. Mtu huyu Biblia inamwelezea katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 19, anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Waniao mambo ya dunia. Watu hawa ni watu ambao wana nia, yani husuda yao ni katika mambo ya dunia, elimu, maarufu, fedha, mali, hawana cha ziada zaidi ya hiyo. Sasa ushauri wa Mungu unasema, ushauri wa Mungu tunapata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15, ambapo maandiko yanasema wazi wazi ya kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hiyo nakutia mpendo na kutia moyo kwamba usiipende dunia. Naposema dunia ni zile hamasa na mambo ambayo ni ya kidunia hii ambayo kimsingi yanapita. Si mambo mabaya, fedha si mbaya, mali si mbaya, umaarufu sio mbaya, elimu sio kitu kibaya, maana watakatifu wengi walikuwa na elimu kubwa sana, kina Paulo, kina Danieli na watu wengine mbalimbali. Lakini kiwango chako cha kutimiza malengo kikiwa ni kuwa na elimu, wewe ni mtu ambaye umekosea. Unaipenda dunia. Kiwango chako kinapaswa kuwa kumpenda Baba. Kumpenda Baba ni kuishi ukitumaini kwamba Mungu atafanya jambo baada ya maisha ya hapa duniani. Sasa hii ni aina ya kwanza, na hekima ya pili kwa mujibu wa fungu hili ya Yakobo ni hekima ya tabia ya kibinadamu. Hekima ya tabia ya kibinadamu, au kwa lugha ya Kimombo wanasema ni sensual wisdom. Hii ni pale mtu ambapo unapokuwa unaongozwa na milango ya fahamu, yaani kinachokupa motivation, ulimi ukisema nataka kula, hakuna kitu kinachoweza kuzuia. Sikio lako likisema nataka kusikiza umbea, hakuna kukuzuia. Pua yako ikinusanusa vitu ambavyo vifai, hakuna kukuzuia. Tamaa ya mwili ndio ambayo ni highest motivation. Ile hatua ya kwanza ndio unakuta kuna watu kama viongozi wa nchi, yaani anafurahia tu kuongoza nchi hii, ajui kwamba kuna kiongozi ambaye nchi hii na dunia yote atakuja kuiharibu, ambaye ukimwacha awe kiongozi wako atakuokoa. Lakini hii sasa ni tofauti kidogo. Unaongozwa na ladha, unaongozwa na harufu, ndio maana unakuwa na uchu usiozuilika. Ukiona kama ni uchu wa ngono, basi ukimwona mwanamke mpaka uhakikishe umempata. Hakuna kinachokuzuia. Yaani ile geji ya tamaa ya kula, Mungu akisema usile nguruwe, wewe unasema nitaachaje kwa sababu ni mtamu sana. Yaani kinachokufurahisha ni utamu, yaani uchu wa ulimi. Sasa unaongozwa na macho, yaani macho ndio kiongozi wako, masikio, pua na ngozi na ulimi. Uchu na tamaa ya kila kitu ndio inaongoza mtu huyu ambaye tunasema mtu huyu hekima yake ni hekima ya tabia ya kibinadamu. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye Kinachokuamlia maisha yako si kauli ya Mungu, na ni vigumu kumsikia Mungu maana unasikiliza watu. Una struggle sana kuzuia uchu wa kula, hamasa ya kucontrol hisia zako, kwa sababu anaye control hisia zako ni hisia zenyewe na si Roho Mtakatifu. Na mwili ukisema jambo fanya hivi, hawa ndio nasikia wanasema kwamba naongozwa na moyo, ufuate moyo. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuufahamu? Sasa Mungu akisema jambo, mtu huyu anayeongozwa na mwili na hekima za viungo vya mwili wake, mtu huyu hasikii. Hata akisikia ni mzito kutekeleza. Hata akitekeleza anachukua mchovu mapema, unakata tamaa. Sasa Biblia inamzungumzaje mtu huyu? Waefeso 4 mstari wa 22 inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza wa utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Sikiliza, hii kiu ya kutaka kula kitu hata kufunga huwezi, ni kiu danganyifu. Kauli za watu karibu zote nyingi ni kauli danganyifu, mambo yanayochochewa na mwili. Mungu anasema nasikiliza moyo wangu unaponielekeza tutafanya hicho hicho. Moyo, nimekwambia moyo ni mdanganyifu, hakuna awezaye kuujua. Sasa Mungu anasema uvue habari za mwenendo ule wa utu wa zamani, na umwambie Mungu akupe neema ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hasa ufanye nini? Kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 14 kinasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mungu ametoa ofa kubwa sana ambayo wewe hivyo hivyo ulivyo unakuwa merged, unaunganishwa kwa Mungu, unapata kushiriki tabia, inavuka na kuja tabia ya uungu, ili upate kuokolewa na haya matamaa ya dunia haya ambayo wengi yamewaletea shida, wamepoteza viungo vya mwili, wengine wamepoteza familia, wengine wamepoteza akili, wengine wamepoteza mali, wamepoteza fedha, wengine wamepoteza tamaa na hamasa ya dunia, tamaa na hamasa ya uzima wa milele. Kwa hiyo ninakuombea kwa Mungu, ikiwa una vipengele fulani ambavyo vya maisha vinaendana na tabia hizi, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Lakini tabia ya tatu au hekima ya tatu ambayo imezungumzwa ni hekima ya kishetani au hekima ya kimashetani. Sasa hii, huyu ambaye ana hekima hizi ni graduate, ni mhitimu wa tabia ya kwanza ya hekima za kidunia na hekima za kimwili au za kihisia. Sasa anafikia tu amekomaa, anafuzu, anakuwa na hekima za kimashetani. Zinakuwaje hizi? Ngoja nikueleze. Ni pale ambapo unafanya mambo kwa ushawishi mkubwa sana wa shetani. Yaani kula kwako, ofisini kwako, hata kama ni mhudumu, mtubu, mtumishi wa Mungu, vitu vyako vingi humwamini Mungu, unamwamini shetani kuliko Mungu. Unapenda majini sana na mapepo na mizimu na majini kuliko malaika. Sasa ukifika hatua hii ni hatua ambayo mbaya sana. Yaani wewe huwezi kujiamini bila nguvu za giza. Ndio yule ambaye hawezi kusimama akaongea mbele za watu mpaka anakailizi. Ndio yule ambaye anatafuta dawa za mivuto. Ndio yule ambaye biasharani kwake amefikia hatua anategemea hekima za mivuto ya biashara za kibinadamu. Ni wale dada ambao wanaloga hadi wanaume ili apate kuwa na mvuto wa kufosi ambao ni wa hekima za kishetani. Sasa hawezi kufanya jambo lolote, hujiamini kabisa. Mtu wa namna hii ni ambaye hajiamini, hata kama ni kiongozi mkubwa, hata kama ni mtu maarufu, hata kama ni msomi mkubwa. Kwa somi ndio kubwa sana maprofesa, lakini bado ni washirikina na wanaogopa majini kuliko kuogopa malaika. Sasa wengi wasioamini Wako katika ushawishi wa shetani. Karibu wote watu ambao unbelievers, watu ambao hawamwamini Mungu, wengine makanisani, wako chini ya ushawishi mkali sana wa shetani. Lakini hatua hii ninayoizungumzia ni hatua ya juu kidogo, ni hatua kubwa ambayo unageuka unaleta kiti, wewe unakuwa ni kama wakala, kama ambavyo makampuni makubwa ya simu za mikononi, ya makampuni makubwa ya kibiashara na mawakala wao mbalimbali duniani na katika vituo mijini na vijijini. Kwa yule ibilisi anakugeuza kuwa wakala wake. Kwa hiyo unakuwa unaongozwa tu kwa hekima. Maelekezo yako hayatoki kwenye akili zako, maelekezo yako hayatoki. Sikiliza vizuri, maelekezo yako hayatoki kwa Mungu, maelekezo yako hayatoki hata kwa hisia zako tu, bali yuko kiongozi wako ambaye umemkasimisha na kuingia agano naye, na ndio anatoa mwongozo kuhusu maisha yako. Sasa hii ni mbaya sana, na shetani anakugeuza kuwa kama kibebeo kinachotumika kubeba miradi yake mbalimbali katika dunia hii. Ndio maana unakuwa unafanya mambo bila kujua kwa nini nafanya hivyo. Wakati mwingine akikwambia amka, amka. Ndio wale ambao anaweza anamvaa mtu anamwambia nenda kanisani au nenda sehemu fulani, nenda kuweka ushawishi fulani mchafu, mambo machafu yasiyomfurahisha Mungu. Sasa watu hao kwenye Biblia kwa wengi, yuko mfalme Sauli, baada ya kukaa na Mungu muda wa kutosha, akajikinai, akaenda kwa mchawi wa Endori. Hawezi kujua uhakika wa maisha yake ya ushindi kwa kupitia Mungu, aenda kuulizia future yake kwa mchawi. Lakini yuko mwingine ambaye yuko katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 tu Simon. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Kuna watu wengi wamejiona ni watu wakubwa sana kwa sababu ya ushirikina na wazee wa kale na mizimu na nini. Sasa hii ni hekima ambayo ndio ina nguvu sana, inaingia makanisani, inaingia kwenye mabenki, inaingia kwenye maofisi. Na kuna mtu hawezi kulima mpaka aanze kufanya tambiko kwenye ile shamba. Wako vijijini lakini na mijini wapo. Sasa watu hao wameanza siku nyingi. Mmoja Bar Yesu, mwingine mmoja anaitwa Bar Yesu. Huyu anaitwa Bar Yesu. Alikuwa katika kisiwa kimoja cha Kipros, inaitwa Cyprus. Yule naye alikutana na Paulo pale, naye alikuwa anategemea uchawi. Hata kiongozi mkubwa, gavana ambaye ni rais wa ile nchi ya Cyprus, alikuwa anategemea wachawi. Mwingine anaitwa Nebukadnezar, alikuwa na jopo la washirikina na washauri ambao wameajiriwa kabisa, walipwa mshahara, wanaenda shule kwa kusaidia kutoa mawazo yaliyokuwa inspired au yamevuviwa na adui Ibilisi. Kwa hiyo hii nayo ni hekima ambayo inaongoza watu katika dunia hii. Sasa unasema baada ya hayo yote ufanye nini sasa? Mtu wa hekima hii anashauriwa na maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 11. Inasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Mungu anakupa ushauri ya kwamba usishirikiane na matendo haya yasiyofaa, ya giza, yasiyozaa. Sikiliza, kila mkataba unaoingia na adui Ibilisi kupitia mifumo hii, kazi ya shetani ulimwenguni imeandikwa katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 kwamba yeye ni mwivi, ni kama mwizi, haji isipokuwa kuua, kuharibu. Yaani atakuua, atakuharibu na atakupotezea future yako. Unaweza ukafurahishwa na kitu cha muda mfupi. Jifunze kuwa na akili ya kuona matokeo ya muda mrefu ambayo yataathiri si wewe tu, hata ambao wanakutegemea na wanaokusikiliza. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanakushauri usishirikiane, bali uyapinge na kuyakataa kwa jina la Yesu. Hekima ya mwisho kwa mujibu wa fungu letu ambao tumejifunza leo ni hekima kutoka juu. Hekima kutoka juu. Sasa hapa hekima kutoka juu ni ipi? Hekima kutoka juu ni hekima unayopewa na Roho Mtakatifu.
Katika malugha ya Biblia kuna mtu anaitwa mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho sio mtu anaenda kanisani. Mtu wa kiroho ni mtu ambaye ushawishi wa maisha yake unaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye atamwelekeza katika neno la Mungu. Kwa hiyo ikitokea dunia na kushawishi kwenda kuabudu vitu vya ajabu ajabu, mizimu na vitu vya vifai, lakini po Roho naye anashawishi na kusihi, huyu Roho ndio utamsikiliza zaidi. Hapa ni pale ambapo unavunja vifungo na minyororo ya ule ushawishi wa kidunia, ushawishi wa kibinadamu na hekima na hisia, ushawishi wa kimashetani. Na mshawishi mkubwa wa maisha yako anabaki kuwa Roho Mtakatifu. Na hitaji, ngoja nikupe hii hitaji namba moja la msingi na la maana katika maisha yako siku hizi za mwisho ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni bora usiombe vingine vyote ukasahau ajira, ukasahau watoto, ukasahau familia, ukasahau kuombea afya na uzima. Ombea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na mtu ambaye hekima hii inamuongoza itamtofautisha na wale wa kule. Wale wote, hekima zote zile tatu, Biblia inaziita ni utoto kiroho. Kama umo kanisani ni mtoto wa kiroho, lakini kama wa duniani tunasema wewe ni mtu ambaye bado ameshikwa katika ufalme wa adui kule. Lakini kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kinasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini na kama watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwili ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo usiwe na hofu, wewe si wa kwanza. Kanisa lote la Wakorintho lilikuwa ni watu wa mwilini, watu wa hekima za kibinadamu, hekima za kidunia. Tena wengine Efeso, wengine walikuwa na hekima za kimashetani ndani ya kanisa. Na usishangae utakapoingia ndani ya kanisa kukuta watu wenye hekima hizi mbalimbali tatu. Kwa hiyo ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu ni jambo moja, lakini kukomaa, ndio maana uokovu una hatua tatu. Kuna hatua inaitwa justification, kuhesabiwa haki kwa kumpokea Yesu Kristo, kumfanya kuwa mbadala wa maisha yako. Hatua ya pili inaitwa sanctification, kutakaswa. Kutakaswa ni kufuliwa, ni kufuliwa. Wokovu ni kama kujifunza kuendesha baiskeli. Unaanza kidogo kidogo mpaka unafikia hatua unakomaa, unafikia hatua unakuta yule mtu kabeba tray za mayai nyuma 50, alafu anakimbiza baiskeli bila kushika mbele, ameweka mikono hivi huku baiskeli inaenda na hakuna kinachoanguka hata kimoja, kwa sababu amekomaa, amefuzu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu wa hekima kutoka juu, lazima ukubali kukua kila siku, piga hatua moja ya kiroho kwenda kwenye hatua nyingine. Usiwe mtoto na mtoto mchanga kiroho. Uwe mtu wa maombi marefu ya muda mwingi na Mungu, uwe mtu wa kusoma neno, mtu wa kutafakari maandiko matakatifu, lakini mtu wa kushuhudia mambo ya Mungu. Na sasa kwa nini nasisitiza jambo hili la hekima ya tatu kutoka mbinguni, hekima ya kiungu inaongozwa na Roho Mtakatifu? Ni kwamba matokeo ya ukomavu wa matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu yanazaa matunda au tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika malengo yako ya kiroho ninakushawishi na Moyo kwa uwezo wa Mungu ya kwamba jiwekee malengo ya kiroho ya kumruhusu Roho Mtakatifu akukomaze kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo yote hayo hakuna sheria. Kwa ninakuombea kwa Mungu, ikiwa katika haya ambayo umejifunza leo yapo ambayo unaona umeyumba, inawezekana wewe ni on and off, unaingia na kutoka, mara unaingia kwenye ubinadamu, hekima za kibinadamu, umetokea kwenye ushetani na ushirikina kidogo, umetokezea tena kwenye dunia, mara umetokea kwenye ukiroho. Nataka nikuombee kwa Mungu. Mungu na akusaidie ukomae, ufikie hatua uzae matunda, uwe na upendo mwingi sana, alafu uwe na furaha. Biblia inasema ufurahini siku zote, nasema ufurahini. Alafu uwe na amani muda wote. Kuwa na amani haimaanishi ukwazwi, haimaanishi haupungukiwi, haimaanishi hauna uhitaji. Inamaanisha ya kwamba katika hali zote unaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu uvumilivu. Miongoni mwa bidhaa adimu katika dunia sasa ni uvumilivu. Hata kanisani watu wavumiliaji wanawaka na kulipuka. Wewe nikwambie, moja ya alama ya uchanga kiroho anasema ni emotional immaturity, kutokuwa mkomavu wa kihisia. Sababu uvumilivu kwa maana nyingine anasema ni kujitawala au self control. Sasa Mungu nataka akusaidie ufikie tu ukomae kiroho, alafu mtu akufadhili na uwe mwaminifu, uwe na kiasi, uwe na kiasi, ufanye kila kitu kwa kupitiliza, lakini pia Mungu akupe uwezo wa kuishi tu bila kuangalia sheria, kwa sababu ule ukomavu wako umefikia hatua huhitaji kuelekezwa, unaishi na kuziishi sheria na maagizo ya Mungu. Kwa ninapomaliza, na habari njema kwako ya kwamba yule roho ambaye ninamzungumzia Mungu ameshamtoa bure, ni bure kabisa, yeyote atakaye. Siku moja Yesu alisimama hekaluni, akanyosha mikono akasema, yeyote atakaye, yeyote anaye kiu na aje, atapata maji ya uzima bure. Mito ya baraka itatirika kutoka katika moyo wake. Na anasema alikuwa akizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Acha hiyo, sikiliza hii hapa, Luka 11 mstari wa 13. Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mtu mwenye majini anajua kuhakikisha watoto wake wanakula na wanatafutia ada na pambana huku na kule. Mtu anaongozwa na mahisia hisia ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Watu wanaongozwa na hekima za duniani, wasomi hawanajua kuwahudumia watoto wao. Je, si zaidi wewe ukimwomba Baba yako wa mbinguni Roho Mtakatifu ambaye anasema amemtoa bure ili akupe nguvu ya kusimama katika dunia hii ambayo inakwenda kuishi yenye majanga mengi na maajabu mengi. Nina habari njema sana kwako. Omba nguvu za Roho Mtakatifu, na ninakuombea Roho Mtakatifu na akushukie na aweke uadui na roho na hekima zote za kidunia, hekima zote za kishetani na hekima zote za hisia za kibinadamu, na ukatawaliwe na Roho Mtakatifu, ukawe mtu wa kiroho, ukawe mtu wa rohoni. Kisha chochote unachokifanya, ikiwa unaingia ofisini, ofisi yako uongozwe na matakwa ya Roho Mtakatifu, alafu uongozwe shambani, uongozwe mjini, uingiapo, utokapo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana na nuru yake akuangazie. Tangu sasa kila kilichokuwa kigumu kwako kikawe chepesi, na kila ambacho ni hitaji lako Bwana akupatie. Alafu Bwana akubariki sasa ukiwa hapa duniani, na zaidi anapokuja hivi karibuni Akuchukue kwa ajili ya uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo, amen.